Mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa unaendelea jijini New York huku suala la kulitambua taifa la Palestina likijadiliwa. Rais wa Marekani Donald Trump anasema nchi zinazolitambua taifa la Palestina zinachochea mgogoro.
I have also been deeply engaged seeking ceasefire in Gaza.
Nimeshiriki kwa karibu sana katika kutafuta kusitishwa kwa mapigano Gaza.
Have to get that done.
Hili lazima litimizwe. Kwa bahati mbaya, Hamas imekuwa ikikataa mapendekezo mazuri ya kufikia amani mara kwa mara.
Unfortunately, Hamas has repeatedly rejected reasonable offers to make peace. We can't forget October 7th, can we?
Hatuwezi kusahau Oktoba 7.
Now I seek to encourage continued conflict.
Tunawezaje? Sasa katika mpango ambao ni kama unatafuta kuchochea vita, baadhi ya wanachama wa umoja huu wanataka kulitambua taifa la Palestina.
Some of this body seeking to unilaterally recognize a Palestinian state.
Hiyo itakuwa zawadi kubwa sana kwa magaidi Hamas kwa maovu yao.
The rewards be too great for Hamas terrorists, for their atrocities.
Hii itakuwa zawadi kwa maovu mabaya kabisa.
This would be a reward for these horrible atrocities.
Kuhusu Gaza, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka tena kusitishwa kwa mapigano huko mara moja.
We know what is needed.
Tunajua kinachohitajika: usitishwaji wa kudumu wa mapigano sasa, mateka wote waachiwe huru sasa, kuruhusiwa na kupatikana kwa huduma za kibinadamu sasa, na hatupaswi kusahau au kuchoka juu ya jibu la uhakika la amani ya kudumu Mashariki ya Kati, suluhisho la mataifa mawili, kama ambavyo limeelezwa vizuri sana hapo jana.
Eloquently reaffirmed yesterday.
Hapo jana katika mkutano huo, Ufaransa ilitangaza rasmi kulitambua taifa la Palestina. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia alitoa wito wa kuwepo kwa jeshi la kimataifa linaloungwa mkono na Umoja wa Mataifa kutuliza hali katika ukanda wa Gaza baada ya vita. Kiongozi wa mamlaka ya Palestina ametaka nchi nyingi zaidi kujitokeza na kufuata Ufaransa na Uingereza katika kulitambua taifa la Palestina. Israel imebeza hatua hiyo ya nchi kulitambua taifa la Palestina na kuitaja kama zawadi kwa magaidi. Ifuatayo ni taarifa ya Tom Bateman kutoka Umoja wa Mataifa ikiwasilishwa na Yusuf Mazimu.
Katika Umoja wa Mataifa, Rais Macron alionekana kama angependa kuonyesha uso uongozi wa kimataifa huku vita Gaza ikizidi kuwa mbaya. Alizungumzia kuhusu dharura iliyopo hivi sasa, akilaani pande zote mbili, Israeli na Hamas, na kujaribu kudumisha kwa nguvu suluhisho la kidiplomasia katika mzozo huo wa miongo kadhaa.
Nous devons tout faire pour préserver la possibilité même
Lazima tufanye kila tunaloweza kufanya ili kupata suluhisho la uwezekano wa kupata mataifa mawili, Israel na Palestina zikiishi kama majirani kwa amani na usalama imara.
En paix et en sécurité. Je déclare
Hivyo basi, naitangaza leo kwamba Ufaransa inatambua taifa la Palestina.
Kiongozi wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas alikuwa amezuiliwa na Marekani kusafiri kuelekea huko New York. Hii ni adhabu yake kwa sababu Ulaya ilijaribu kuunga mkono kile ambacho wanachoona kama uongozi wake na ule wa mamlaka ya Palestina wa wastani tofauti na Hamas.
Tunapongeza misimamo ya nchi ambazo zimetambua taifa la Palestina. Tunawahimiza wale ambao bado hawajafanya hivyo wafuate mfano huo. Tunaomba msaada wenu ili Palestina iwe mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa.
Israeli kama ilivyo Marekani ilisusia kutoenda kwenye mkutano huo ikisema kwamba kutambua Palestina ni zawadi kwa matukio ya Oktoba 7. Madai hayo yamekataliwa na Uingereza na Ufaransa, mataifa ambayo yanaamini kwamba badala yake wanaungana na wapinzani wakali kutoka pande zote mbili za mzozo huo. Lakini Waisraeli wameahidi kujibu hatua hiyo.
Wakati Hamas inapongeza mkutano huu na kuita matokeo ya Oktoba 7, tunajua hili ni tatizo. Ikiwa shirika la kigaidi linaunga mkono kinachotokea hapa, ni aibu.
The British and the French.
Waingereza na Wafaransa wanaamini kwamba kutambua haki ya Wapalestina ya kujitawala kunawapa nafasi ya kidiplomasia. Cha muhimu zaidi ni kwamba Saudi Arabia inakubaliana na mchakato huu wote kwa sababu tu una Saudi na nchi nyingine za Kiarabu wakilitaka kundi la Hamas kusalimu amri na silaha zao. Wanasema kwamba Hamas haiwezi kuwa sehemu ya uongozi wa baadaye wa Wapalestina, na hivyo Ulaya inasema ni ushindi mkubwa wa kidiplomasia. Marekani inaunga mkono kikamilifu mshirika wao Israeli, huku Wapalestina wakikaribisha utambuzi wao kutoka London na Paris. Lakini huu ni kama mchezo wa kamari wa kidiplomasia unaozidisha mgawanyiko mkubwa zaidi kuwahi kuwepo kati ya Washington na Ulaya unaohusiana na jinsi ya kumaliza mgogoro wa Mashariki ya Kati, huku Gaza ikiendelea kuteketea.
Sasa barani Afrika nchi 52 zimeitambua Palestina, ila mataifa mawili bado. Hayo ni Cameroon na Eritrea. Swali ni kwa nini? Na je, mataifa hayo yatabaki kuwa nje ya Umoja wa Mataifa ya Afrika yanayounga mkono Palestina au hatimaye watajiunga na nchi nyingine? Huyu hapa Sammy Awami.
Palestina na hoja ya uhalali wa kuwepo kwa taifa la Kipalestina ni suala ambalo limetawala mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka huu. Lakini barani Afrika kuna nchi mbili ambazo bado zimegoma kabisa kuitambua Palestina kuwa taifa, nazo ni Cameroon na Eritrea. Kufikia mwishoni mwa miaka ya 80, baada ya kiongozi wa Palestina Yasser Arafat kutangaza uhuru huko Algiers, nchi nyingi za Kiafrika zilikuwa tayari zimelitambua taifa la Palestina. Viongozi kama Thomas Sankara na Nelson Mandela walienda mbali hata kuunganisha mapambano ya Palestina na harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Lakini Cameroon na Eritrea zilibaki pembeni. Cameroon haina uhusiano wowote ule wa kidiplomasia na mamlaka ya Palestina na mara chache sana huzungumzia suala hili. Kinyume chake, wataalamu wanasema Cameroon ina uhusiano wa karibu mno na Israel.
Israel inaichukulia Cameroon kama mmoja wa washirika wake wakubwa, kama sio mshirika wake mkubwa zaidi barani Afrika.
Uhusiano huo ni wa kina na kwa kiasi kikubwa unahusiana na masuala ya usalama. Inaaminika Israel imewahi kutoa mafunzo na inadhaniwa bado inajihusisha na vikosi maalum vinavyomlinda rais wa Cameroon.
Israel imechangia na inaendelea kuchangia sana katika kulinda utawala wa Cameroon. Hivyo Cameroon haiwezi kuuharibu uhusiano wake huu wa kidiplomasia na Israel. Na upande mwingine ambao hauzungumziwi sana ni kwamba uhusiano huu wa Israel na Cameroon umesaidia kwa Cameroon kusaidiwa na Marekani ambaye pia ni mshirika wa karibu wa Israel katika kila namna.
Msimamo wa Cameroon kuhusu Palestina unaweza pia kuathiriwa na mapambano yake dhidi ya vuguvugu la kujitenga katika ukanda unaozungumza Kiingereza. Msimamo wa Cameroon umekuwa ukifahamika zaidi kwa kimya chake na tahadhari yake. Lakini kwa upande mwingine, msimamo wa Eritrea, chimbuko lake la kihistoria uko tofauti kidogo. Historia hii imejikita katika mizizi yake katika harakati zake za kujitawala.
Kulitambua taifa la Palestina kunaweza kuibua pia shinikizo kutoka ndani ya nchi kwamba serikali itambue pia harakati za kujitenga za baadhi ya maeneo nchini humo. Kitu ambacho serikali imeweka wazi ni kwamba Cameroon ni moja na haigawanyiki.
Mwaka 1988, wakati Yasser Arafat alipotangaza Palestina kuwa taifa huru, alihitaji msaada wa nchi za Afrika. Moja ya nchi hizo ilikuwa Ethiopia.
The headquarters of the Africa
Makao makuu ya Umoja wa Afrika wa wakati huo yamekuwepo Addis Ababa, Ethiopia. Utawala wa kijeshi wa Ethiopia ulikuwa pia unaunga mkono nchi za Kisovieti na hivyo ulikuwa unaunga mkono pia harakati zake za Palestina.
Wakati huo Eritrea ilikuwa inapigania uhuru wake dhidi ya Ethiopia iliyokuwa ikiikalia eneo lake.
Ili Palestina iweze kuwa na uhusiano wowote na Waethiopia, haikuwa na budi bali kujitenga na Waeritrea na harakati zao.
Hata hivyo, huko nyuma Rais Afwerki ameonyesha mshikamano na harakati za Palestina.
The right of the Palestinian people to self-determination and an independent sovereign state.
Na hata alipigia kura kuipatia Palestina hadhi ya taifa lisilo mwanachama mtazamaji katika Umoja wa Mataifa mwaka 2012. Lakini kwa upande mwingine amewahi kukataa juhudi za amani kama zile za mkataba wa Oslo ulioweka mfumo wa amani uliotoa mamlaka ya kujitawala kidogo kwa Palestina katika sehemu za Ukingo Magharibi na Gaza kama hatua ya kuelekea taifa huru.
The Eritrean president
Rais wa Eritrea alikuwa mmoja wa viongozi wa kwanza kutupilia mbali makubaliano ya Oslo mwaka wa 1993 kwamba hayana maana na yasingesaidia kwa namna yoyote ile katika kutatua mgogoro eneo hilo la Mashariki ya Kati au masuala ya haki na kujitegemea kwa Wapalestina.
Self-determination of the Palestinians.
BBC iliomba maoni kutoka kwa serikali zote hizi mbili, lakini hakuna iliyoitikia. Sasa je, nchi hizi mbili zitaendelea kubaki tofauti na msimamo wa wengi barani Afrika au hatimaye zitaungana na mwafaka mpana wa bara?